Hello, mambo vipi mwana SNS? Karibu sana hapa. Hii inaitwa The Black Chair aka kiti cheusi, kiti cheusi ambacho nimekikalia hapa. Basically katika kiti cheusi nitakuwa nakuletea vistori vidogo vidogo ambavyo vimetokea Instagram na katika mitandao mingine kwa ufupi kabisa. Lakini pia mwishoni nasoma comments ambazo nyingi zinakuwa kali kidogo, ambazo wewe mwana SNS umechangia katika story hapa hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Ruawizi. Kuna tetesi ambayo imesambaa mtandaoni kwamba Mose Iyobo amekamatwa na polisi, wakati bado tetesi hizo zikiendelea ama watu wakiendelea kuzitafutia uthibitisho. Mose ama Aunty Ezekiel ameposti picha katika Instagram ambayo inamuonyesha mpenzi wake Mose akicheza pool table pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na Aunty akaandika, thanks kwa kutukaribisha nyumbani kwako Mheshimiwa Paul Makonda, tumeenjoy sana. Hashtag Tanzania yetu, Tanzania huru, CC Mose Iyobo, na akaweka hiyo emoji ya kimtu kimekonyeza hivi. Sasa pia Sudi Brown akawa amejibu mapigo kwa kuandika kile ambacho ni kama vile anawabeza ama anaibeza ile post ya Aunty Ezekiel. Akaandika, ndugu yangu Kamanda Mzee Mkavu, tunacheza pool table. Thanks Mzee Makavu kwa kunikaribisha kwako, nimeenjoy sana. Hashtag Shilawadu, shirika la wanyonge duniani. Unaona eh? Na yote haya ni baada ya Mose Iyobo kusababisha timbwili kwa crew nzima, na unaona katika picha hii wakiwa wamevalia ile najua ile mhogo kwa kuumizwa shingoni, wakiwa wamejeruhiwa pia. Kwa hiyo tutathibitisha hivi karibuni kama kweli Mose Iyobo amekamatwa na kama kweli kesi ipo mahakamani. Lakini kuna video inasambaa mtandaoni ambayo inamuonesha Lulu Diva akilia kwa uchungu, amelala kitandani na kuna mwanamke anasikika kwa mbali akimbembeleza. So rumor has it kwamba eti kisa cha yeye kulia na hiyo video kusambaa ni kwa sababu amepigwa chini na bwana wake ambaye ndiye ambaye alikuwa akimwezesha. Sababu kwa wale ambao wamepata kukutana naye Lulu Diva akifika kwanza, unajua kweli Diva kaingia, gari kali, yeye mwenyewe alivyo mikogo mingi sana. So hebu itazame hiyo video, then we will be back.
Pendana, mpendana nini, ukatengeneza maisha, lakini sio maisha haya. What's your point? Hapo hapo.
Wakati Lulu Diva akilia, Nandy yeye ni furaha tele. So amekwenda Mwanza kutumbuiza, na katika hiyo show ametuzwa fedha nyingi kwelikweli, na hakusita kuwashukuru wana Mwanza kwa jinsi ambavyo wamempokea na kumpa mapesa. Hebu mtazame hapa akielezea.
Aye, Mwanza mmetisha, mmejua kutunza, mnatunza Mwanza jamani, hadi hereni imenivuka moja. Thank you Mwanza, you are amazing. Oh my God, naweza nikalia. Asante sana Mwanza, mmenipa confidence, mmenipa hasira ya kwenda kufanya kazi. I'm so happy. I'm so happy.
Kwa wale wanaomfahamu mama yake Diamond Platnumz, wanafahamu alivyo na majibu ya papo kwa papo na ya black and white, hasa kwa wale ambao wanamchokoza na kumuuliza maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Lakini msichana anaitwa Pendo amekuwa na bahati kidogo. Yeye amemuuliza katika picha aliyoweka Instagram Mama Dangote kwamba uwe unamposti hata Dylan basi na yeye si mjukuu. Nadhani mama yake Diamond ameamka vizuri leo. Amemjibu kwa ustaarabu sana akisema, usijali nitamposti, yule ni mjukuu wangu, lazima nitamposti. Hicho ndicho ambacho mama yake Diamond amemjibu. Wengi hiyo screenshot inasambaa, na ni kwa sababu kwa kawaida watu wote ambao wamewahi kuuliza maswali ya aina hii walikutana na jibu moja amazing sana ambalo linawafanya wasirejee tena kuuliza kitu kama hicho. Idris Sultan ana talent moja ambayo watu wengi hawafahamu. Ni mpiga picha, lakini vile vile anajua sana kucheza na software za Photoshops na nini, au sio? Sasa kuna picha ambayo Jay-Z aliposti, Beyonce aliposti katika mtandao wa Instagram akiwa ana sip kinywaji ama champagne ama wine pamoja na mume wake akiwa amemwekea mkono hivi. Sasa Idris kafanya yake, na alichokifanya ni hiki hapa.
Kwa wale wanaojua haya masuala ya Photoshop, unadhani Idris Katisha, unaweza ukahisi ni yeye ndo alikuwa amekaa naye? Nitafurahi kuona neno lolote katika sehemu ya comments. Tumalizie na comments zenu. Lakini swali likuendeeni nyie. Kwa nini mnakuwa na maneno makali hivyo sometime? Why are you so mean guys? Eh? Sasa ni story ya Hamisa Mobetto. Tumeweka akiwa anaimba Snapchat, amefurahi, anaimba nyimbo zake pendwa. Karaoke zile zinaitwa au vipi? Zile za kuimba bafuni. Sasa tukataka kuuliza kwamba vipi, anaweza akaingia studio kurekodi ama aendelee kuwa na, unajua, kutuletea zile lipstick ambazo amekuwa akizitangaza. Sasa baadhi ya comments ni hizi. Nestori, kwanza huyu anaitwa Vastin Niyomungere. Anasema she needs to stop, she can't sing. Nestori Kiguhe anasema labda aimbe taarabu. Sasa muziki umeingiliwa, haya yote ni maumivu tu ya Mondi, kumrudia madamu tu. Da! Alafu huyu anaitwa jina lake gumu kweli kweli, lakini nitalisoma kwa herufi moja moja. AASSTYGDC. Sio fani yake, yani yake umalaya tu na kuzalilishwa hivyo basi. Maneno makali kweli kweli jamani. Why you so mean? Anasema sauti ya kujikamua kama wanyamavi magumu. Kweli. Haya. Wamaliko Lumumba anasema kama akamezeshwa spam, aachie muziki wenyewe, keshawekwa substitute sana hadi akazalishwa. Alafu akaweka emoji za kucheka. Guys, why? Winfred Mueni anasema what the fuck, sauti ya vyura majini, uza maguo na lipstick. Aya, Pretty Jackie anasema Hamisa, tafadhali tafuta kitu kingine cha kufanya, hata kama ni kuumwa na kichwa, kuimba huwezi. Alafu emoji fulani nyingi sana za kucheka. And before I forget, never sing in front of people because you will destroy their ears completely. Pretty, why so mean? Anyways, nakushukuru sana. Hiyo ndio The Black Chair aka Kiti Cheusi. Mimi naitwa Frederick Bundala. Be on the lookout kuja tena hapa. Mambo kama haya ndio kama yameanza hapa. SNS subscribe ili tuwe pamoja. SK Wizi. Asante sana baby. Mwah. Are you laughing at? What's so funny about it?
My eyes are hurting.
Oh, pole, pole, pole. Bye. See you next time.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.